Kumbuka siku uliyomzini mke wa mtu. Mke huyo kama ni jirani, huna pepo isipokuwa utakapotubia kweli kweli. Huyo uliyemzini kama ni mke wa jirani, unakwenda kuchukuliwa mema yako yote, ela utakapotubia. Na pia Mungu atakukutanisha na yule uliyemzinia mke wake. Kwa vile umetubia, atamweleza mja wangu huyu kamzini mke wako, huna habari, lakini katubia, tumemsamehe, chukua wema huu. Kwamba alitubia huyu mtu, alijuta kwa nini kafanya hivyo. Pengine uwezo wa kuoa nao hata wake wanne hakuoa, lakini katubia. Uwezo wa kuoa hata wake wanne alikuwa nao, yeye alikuwa nazini, lakini katubia, kajuta, akaacha, na akamwahidi Mungu hatorejea tena, na akamwomba Mungu asimrejeshe tena kwenye mawazo kama yale ya kufanya zina, kuwa mwizi, wakati ambapo Mungu kaweka mlango wa kupita, yeye kapita kwa mlango mwingine.